Donald Trump, rais wa Marekani, anakiri kwamba Gaza inakabiliwa na njaa kali. Rais huyo wa Marekani amesema kwamba kuna njaa kali huko Gaza, na ni wakati baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusisitiza kuwa hakuna kitu kama hicho. Waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alimwambia rais wa Marekani Bwana Trump kwamba katika taifa la Palestina, hasa ukanda wa Gaza, hakuna njaa, huku Trump akishinikiza zaidi kwamba njaa ipo Gaza. Alipoulizwa iwapo anakubaliana na Netanyahu kwamba ni uongo hakuna njaa Gaza na kusema Israel inachochea njaa huko Gaza, rais huyo wa Marekani alijibu, sijui. Watoto hawa wanaonekana kuwa na njaa sana. Hayo ni mambo ya njaa kweli, anaeleza rais wa Marekani Donald Trump. Rais huyo wa Marekani ameeleza zaidi kwamba hakuna mtu aliyefanya jambo kubwa huko, eneo lote ni fujo. Niliwaambia Israel labda wanapaswa kufanya hivyo kwa njia tofauti. Maoni yake yalikuja baada ya mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu kusema kiasi kikubwa cha chakula kinahitajika ili kukabiliana na njaa huko katika ukanda wa Gaza. Siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu alitupilia mbali madai kwamba Israel iliwaua kwa makusudi raia wa Gaza, jambo ambalo lingekuwa uhalifu wa kivita. Ni uongo ulioje! Hakuna sera ya njaa huko Gaza na hakuna njaa huko Gaza, alisema waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, rais wa Marekani ni kama vile ameenda kinyume na kile kilichoelezwa na waziri mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel kwamba ukanda wa Gaza hauna njaa, na inaonekana katika picha mbalimbali, lakini pia taarifa zinazotolewa na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa kwamba njaa Gaza ni kubwa mno na watu wanaendelea kufa kutokana na njaa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri mkuu Benjamin Netanyahu, alisema zaidi kwamba tunawezesha misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza muda wote wa vita kuingia Gaza, vinginevyo kusingekuwa na Wagaza, na kilichozuia usambazaji wa misaada ya kibinadamu ni Hamas, aliongeza waziri mkuu Bwana Netanyahu. Netanyahu katika taarifa yake alisema kusitisha kwa misaada ya kibinadamu kwa jeshi la Israel kuna maanisha Umoja wa Mataifa hauna visingizio vya kutokukusanya na kusambaza misaada yote kutoka kwenye vivuko. Acha uongo, acha kutafuta visingizio, fanya unachopaswa kufanya, anasema waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Siku ya Jumatatu usiku, ofisi ya Netanyahu ilisema Israel itafanya kazi na makundi ya misaada Marekani na mataifa ya Ulaya ili kuhakikisha kiasi kikubwa cha misaada ya kibinadamu kinatiririka huko katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, ni kile ambacho anakieleza rais wa Marekani Bwana Donald Trump akisema kwamba Gaza kuna njaa kali, tofauti na vile anavyozungumza waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, endelea kuwa nasi wakati wote.